Katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia wenye kauli mbiu ya uhuru, usawa na haki kwa wote, shirika la Mikono Yetu limeungana na wanawake wa kijiji cha Kahumulo, wilaya Sengerema mkoani Mwanza kutoa elimu kuhusu kuchangamkia fursa za kiuchumi, namna ya kupata mikopo na masoko katika biashara wanazozifanya kijijini hapo. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Mikono Yetu Dr. Maimuna Kanyamala amewataka wanawake kupigania haki yao ya msingi kupata mikopo mbalimbali aidha serikalini au kwenye taasisi za kifedha.
Naitwa Dr. Maimuna Kanyamala. Mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Mikono Yetu ambalo liko hapa Buswelu, Mwanza, na sisi tunafanya kazi vijijini zaidi kuwawezesha kina mama kiuchumi, lakini pia huku wakizingatia utunzaji wa mazingira. Siku ya leo tumefika hapa, tumekutana na kina mama na kina baba kama wanavyoonekana kwa huko nyuma ni wengi kweli. Lengo kubwa ni katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 12 ni siku ambayo ni tunaadhimisha haki za binadamu. Kwetu sisi kauli mbiu ya mwaka huu, kauli mbiu ambayo inasema usawa, uhuru na haki ya kila mmoja, tumeona tuadhimishe kwa kusisitiza haki za wanawake kupata mitaji na mikopo kama haki zao za kibinadamu. Kwa mantiki hiyo, siku ya leo pamoja na kuwakusanya kina mama kijijini Kahumulo, tumewaleta pia ambao tunashirikiana nao CRDB ambao wana mradi wa Imbeju, tumewaleta maafisa wa SIDO, pia tumewaleta maafisa wa ustawi wa maendeleo ya jamii. Hawa wote wanahusika kwa njia moja au nyingine katika masuala ya mitaji na mikopo. Kwa hiyo leo imekuwa ni fursa kubwa kwa washiriki hawa kusikiliza, kwanza kufahamu kwamba haki yao ya kibinadamu, wana haki ya kupata mitaji na mikopo kama haki yao kwa binadamu mwingine yoyote, na haswa wanawake wa vijijini. Lakini wamesikiliza mada mbalimbali zilizotolewa na maafisa hao kuhusu mikopo na mitaji. Kwetu sisi kwa mfano, SIDO ni muhimu sana kwa sababu SIDO wametoa mafunzo. Ili uweze kuboresha biashara lazima upate mitaji. Kwa maana hiyo imetusaidia sana katika jambo hili. Na kwa kweli imekuwa ni siku nzuri kwa sababu kwa mfano, kwa afisa maendeleo ya jamii ametueleza kuhusu vipande vile vya ujasiriamali ambavyo wengi na haswa wanawake wa vijijini walikuwa hawajui kwamba vipo, na kwamba unaweza ukakipata hicho kipande kwa shilingi 20,000 lakini kikakaa kwa miaka 3. Na kwa maana hiyo pia unaingia kwenye utaratibu wa kupata mikopo au mitaji.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO CPA David Maneke ameweka bayana njia ambazo wafanyabiashara wanaweza kupata masoko ili kukuza biashara zao.
Naitwa David Maneke, ni kaimu meneja wa SIDO mkoa wa Mwanza. Tuna jukumu la kuhakikisha kwamba wajasiriamali hawa wanapata sehemu sahihi ya kuuza bidhaa zao. Na kupitia hii platform yetu ya SIDO huwa tunasaidia wajasiriamali hawa kuwaunganisha na masoko mbalimbali, kwa maana ya kuwaunganisha na maonyesho mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa wanaoweza kununua hizo bidhaa zao kwa jumla, na sehemu zingine ambazo zinafaa ikiwemo nje ya nchi. Kwa hiyo kupitia fursa hii au jukwaa hili ambalo tumeunganishwa leo hapa, tumekuja kuwaelimisha kwamba kupitia SIDO wanaweza kupata masoko ya kutosha na wakaweza kuuza bidhaa zao nje ya mipaka ya eneo hili ambalo wapo. Na kwa upande wetu pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba biashara yao inakuwa imerasimishwa. Kwa hiyo tumekuja kuwasihi warasimishe biashara zao kwa maana ya taratibu zote za utoaji wa mikopo ziwe utoaji wa fursa za mafunzo, utoaji wa vibali vyote vya biashara hii walionayo iwe imekamilika. Lakini kwa upande wa mitaji tumewaelekeza kwamba SIDO pia inatoa mitaji kwa maana ya mikopo, lakini pia iko katika kusaidia watu kuwaunganisha na mabenki au taasisi za kifedha ambazo zinaweza zikasaidia au zikawainua kutoka sehemu moja au nyingine Kwa namna ya kuwapatia mitaji. Na kwa kupitia hayo yote, rai yetu ni kwamba tunatarajia kupitia hivi viwanda tutapata viwanda bora, kwa maana ya kwamba mitaji yao itakuwa ni mikubwa, na uzuri ni kwamba viwanda vyao ni viwanda ambavyo bidhaa zake zinauzika kwa urahisi. Kwa hiyo tunatarajia kupitia wao tutapata viwanda vikubwa, tutavitoa kwenye viwanda vidogo, vitanda vya kati, baadaye tutapata viwanda vikubwa ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitainua uchumi wao ambao utaenda kugusa pato la mmoja mmoja, lakini pia pato la taifa, kwa maana ya kwamba serikali pia itapata chochote kupitia wao.
Sasa ili tuweze kupata hii mikopo, jambo la kwanza tuwe na vikundi. Kama hivyo nilivyovizungumza, kuna vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Vikundi hivi vinatakiwa vina watu kuanzia watano kwa vikundi vya wanawake na vya vijana. Walemavu wanatakiwa kuanzia watatu. Kuanzia watano mpaka 19. Lakini mchukuane watu ambao mnaelewana. Wanasema ndege wafananao ndio wanafanyaje? Wanaruka pamoja. Kwa hiyo mtafutane ndege ambao mnaweza mkaruka pamoja. Mtafutane wana kikundi ambao mnaweza mkaelewana. Kuanzia watano mpaka 19. Kwa hiyo mkiwa watano mpaka 19, mtatakiwa muwe na kitu kinaitwa katiba ya kikundi, ambayo ni sheria ambazo zinaongoza nini kile kikundi chetu. Kwa zile sheria zile za kikundi ambao ni katiba, mtaichukua hiyo katiba yenu ambayo mmeshaijadili wote, sababu mitaji zipo. CRDB wanatoa mikopo, ukija SIDO wanatoa mikopo, ukija halmashauri wanatoa mikopo, ukija kwenye dawati la wajasiriamali kuna mikopo. Kwa hiyo changamoto ya mitaji hiyo nadhani haipo kabisa. Changamoto ni utayari wetu kwenda kuitafuta mitaji. Kwa hiyo mimi niwasihi tukaitafuta ile mitaji, tukasajili vikundi vyetu. Lakini hakikisha unapotaka kusajiliwa kwenye kikundi, hakikisha una namba ya NIDA. Kama huna namba ya NIDA sasa, inabidi tukusaidie kwanza namna ya kuipata. Na kuipata tutakwambia tunaenda pale NIDA, watakusaidia utaipata namba yako ya NIDA.
Kuna mikopo hiyo inaitwa Imbeju, ni kwa wajasiriamali wadogo wadogo na vikundi, lakini hiyo mikopo ina vigezo vyake, lazima uwe na biashara, sawa? Ehe. Lakini pia kikundi lazima kiwe kimesajiliwa, maana ni mikopo ambayo haina dhamana. Tuna mikopo mingi CRDB, tuna mikopo yenye dhamana na ambayo haina dhamana. Kama hivi mnajidhamini wenyewe kikundi. Dhamana zetu huwa hasa ni nyumba au wale watumishi walioajiriwa serikalini au kwenye sekta binafsi, wanakatwa mishahara moja kwa moja, sawa. Lakini pia kuna wale wanaoweka dhamana kama nyumba au vifaa vyao vya samani kama gari, vitu kama hivyo. Kwa hii mikopo sasa wakagusa hawa, hii jamii ya chini itaguswa na nani? Au wajasiriamali wadogo watapataje mikopo au fedha za kuendeleza mitaji yao? Ndio wakaona waguse vikundi sasa, sawa. Lakini inagusa vikundi ambavyo vipo kwenye utaratibu. Ndio maana afisa maendeleo yuko hapa. Kikundi lazima kiwe kimesajiliwa, kikundi lazima kiwe na akaunti CRDB kwetu, sawa. Lakini pia kila mdau au mjasiriamali au mfanyabiashara mmoja mmoja lazima amiliki hiyo akaunti ya hiyo Imbeju. Lengo na madhumuni, mkopo unaingia kwa mtu mmoja mmoja, ila dhamana inakuwa ni nini? Ni kikundi. Nyewe wenyewe mtajichuja, mtaona huyu fulani tunamkopeshaga hata kwenye vikundi vyetu hivi vile vidogo vidogo arudishi. Je, tukimpeleka huku, yani ile gharama ya mtu mmoja kutokulipa inakuwa inahusika kwenye nini? Kwenye kikundi. Nyie mkimleta mtu ambaye haeleweki, ambaye sio mwaminifu, nyie ndio mtakuja kugharamika mwisho wa siku.
Yunia Misana, natoka kikundi cha Mikono Yetu Mlanda. Najishughulisha na usindikaji wa waini pamoja na batiki nyumbani na kigorosari kidogo cha vinywaji. Changamoto yangu kwenye waini ni masoko, ndio yanayonisumbua sana, pamoja nipate na TBS ili niweze na mimi kutoka nje nijulikane kwamba mimi ni msindikaji wa waini. Kwenye batiki vile vile na penyewe ni masoko tu. Changamoto nilionayo kubwa labda kwenye kigorosari ni filida. Nikishapata filida labda naweza nikapata wateja wengi ili nikaboresha biashara yangu zaidi.
Naitwa Ancres Paulo Petro, ni mjasiriamali, ninatoka katika kikundi cha Tumaini Kahundami. Mimi ninasindika waini.
Jiko la wine ni Angles Sweet Red Wine na Angles Dry Wine. Changamoto tunayoipata kwanza ni mitaji. Pili, masoko ya bidhaa tunazoziandaa. Tatu, tunahitaji kupata kipimo cha alcohol ili bidhaa yetu ijulikane vizuri kwamba iko safi au hapana. Ombi. Naiomba serikali tuwezeshe tupate mitaji. Natumaini hata hicho kipimo kama nina mtaji nitaweza kumudu kukinunua, lakini nitaongeza uzalishaji wa bidhaa. Lakini pia ituundie mbinu nzuri na matangazo mazuri ili tuweze kwenda kwenye maonyesho na kuweza kutangaza vizuri biashara yetu na kuweza kupata masoko.